Watu wanataka koo yako inafanana na Enoki, si ndio? Jaribu la Enoki, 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 Enoki.
Ale baba huyo katoka kazini, zawadi mkononi, kareta na ungo. Ay.
Unajifanya bingwa wa kupenda dada, kumbe bingwa wa kutenda kuliko kupenda.
Dada we,
Una sifa za kuogopwa kama defender.
dada we.
Sitaki nizikwe na kilo 2 kwenye mfuko mama.
Mkubwa, ni safari mpya tena ya vijana hawa, lakini hawa wako wangapi sasa hivi?
Naam. Naam. Hawa wako saba.
Wako saba. Kwa nini safari hii ni wengi sana afu wameshiba tunaona?
Unajua tunakuwa na saba lakini tunakwenda wakiwa wote wazuri na wananchi wakiwapokea watakuwa wote saba. Lakini wenyewe wako kama kwenye mtihani. Wajitahidi kila mtu ajitegemee kwenye kuti lake. Wakitaka wabebwe lazima watapungua, watakuwa wanne. Lakini kwa sasa hivi nataka kwanza wawe saba, kusudio lake kwamba kuwe na pair pair. Na tumeshauriana na mameneja na wenzangu, kuna kama unavyomwona Mudi, kuna Manyota, kuna Ndindindi yule alotoka, kwamba tumeamua waende mjini. Na mimi mbali na mambo yangu ya kusimamia kata yangu, kwa hiyo ndio maana nimechomeka watu wengine waendeshe watoto, kwa sababu tukisema tukae mbali na watoto wako wengi mtaani, unaona wanatakiwa kusaidiwa, ndio tumeona sababu ya kuwasaidia tena.
Nini kimekupush kurudisha Yamoto Band, lakini niyo Yamoto Band?
Kimenipushi kwamba kama Mama Samia kila siku anasema lazima vijana tusaidiane. Lakini chengine nikiangalia hawa simu nyingi kama huyu Tofili sasa hivi ana mwaka wa 8 nyumbani kwangu pale. Kwa hiyo la msingi kulikuwa na umuhimu lazima tuwatoe.
Changamoto ya kibiashara ya mziki wa bendi ikoje? Isijirudie yale yaliyotokea kwa Yamoto Band iliyopita.
Mimi naona kwamba kikubwa kwamba kumtanguliza Mungu mbele na litakalotokea litokee. Usitegemee kwamba kila siku unategemea watu wafeli au wafanyeje au mikutano ya kijingajinga kama ile iliyotokea mwanzo. Wao wenyewe akili kwao. Ukiangalia kuna wengine hapa na miaka naye mitatu kama Tofili 8 kula kulala Said Fella. Lakini leo Tofili akianza kufanikiwa eti Said Fella asile hela ya Tofili. Huo ni upuuzi. Alafu kuna wengine wanajitokeza tokezaga tu wale, bwana Fella hivi na hivi. Leo Tofili na miaka naye 8, akiumwa homa mie, akula mie. Sasa je, Tofili leo kawa kama Michael Jackson jamani nsile.
Roho zinawauma.
Zinawakeleketa. Haiwezekani. Haki yangu kula.
Okay. So tuliongea mara ya mwisho baada ya Yamoto Band ile kuvunjika, ukaniambia huku tena utawekeza sana, utawachia vijana kama hakuna Temba, lakini pia tunaona kuna kijana mpya hapa naye yupo.
Naam. Naam, naam. Ndio.
Safari ya kusimamia muziki bado inaendelea kwa upande wa Mkubwa na Wanawe.
Safari ya muziki itaendelea na kwa sababu Mama Samia anasema tushikane mikono na aliona kuna mifuko sio ilichanikaga. Kwa hiyo akasema mifuko sasa hivi ataishona. Basi kuna sababu ya vijana nao mifuko yao ishonwe.
Au kufikiria labda uwarudishe baadhi ya wasanii wale ambao walikuwa Yamoto Band pia warudi huku, tukiachana na wale ambao tayari
Unajua picha ni ya Moto Band lakini kituo kinaitwa Mkubwa na Wanawe. Ndio maana hata wengine walikuwa Mkubwa na Wanawe baadhi yao. Kwa hiyo la msingi sisi tunataka watoto waende kufanya kazi. Brand ya Yamoto kama Yamoto, kama unavyoona Shabalaka Twanga. Walikuwa wengi, wengine marehemu lakini kuna wengine wamejitoa mle, si ndio? Lakini leo Twanga Pepeta bado ipo. Sasa kwa nini Yamoto hivyo? Kwa sababu eti kuna watu waliondoka tena wanayoimba. Kwa hiyo hao wengine si wapo Mkubwa na Wanawe. Na ile leseni ya Yamoto Band manake ni ya kituo chetu Mkubwa na Wanawe. Basi wacha waendelee. Mimi tu kazi yangu kuambia kama hawa mameneja huyu na wengine wengine waliojitokeza, maana yake tusaidiane sasa kusaidia mtaa.
So project zao rasmi zinaanza kutoka lini? Leo ndo umetambulisha, lakini pia imetambulishwa hapa katika kijiwe hichi ni Sweet Liquid Present.
Nyimbo zao.
Bila shaka tutakuwa tunaona mara kwa mara, labda ueleze hii
Yaani hapa leo tumesema kwamba waje kuonesha waliokuwa kwenye mazoezi yao. Lakini uzinduzi tutawaita. Leo sio uzinduzi. Yaani leo tuseme trailer sijui au tuseme sijui ndo nini. Lakini kikubwa kwamba leo muwaone na nyinyi mmewaona kwamba kweli kuna watoto wanaandaliwa. Lakini ndani ya wiki 4 mwezi mmoja ndio tutazindua sasa.
Hapa hapa Sweet Liquid Present.
Hapa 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 kwanza, hapa hapa ndo uwanja wa nyumbani, uwanja wetu, wasanii wetu, vyombo vyetu na media zetu.
Kabisa kabisa. Tunamaliza. Sasa tunataka utambulishe kidogo manager na
Huyu bwana anaitwa Mudi K ndo atakuwa meneja, na vile vile kutakuwa na mtu anaitwa Sefu Manyota, lakini kuna mtu Ndindindi huyo alotoka. Tunataka tuongeze power kubwa sana kwa sababu watoto wako mtaani wengi sana. Kwa hiyo Fella akiwa halmashauri, basi kuna wengine wanaendelea nao.
Okay.
Naam.
Tuongee kidogo na manager.
Mimi naitwa Mudi K, Ya, nikiwa kama manager mpya New Yamoto Band. New Yamoto Band, kwa hiyo na meneja mpya, kwa hiyo ndo mimi Mudi K. Kwa hiyo napenda kusema kuambia wapenzi wa burudani waliokuwa na kiu ya Yamoto Band kwa muda mrefu sana. Kwa hiyo maombi yao, maoni yao, mawazo yao tumeyasikia na tumeyafanyia kazi. Kwa hiyo wasubiri burudani kubwa zaidi ya ile. Kwa hiyo nasema kwamba yani wasubiri, yani vitu vinakuja ni vikubwa sana na mipango mingi zaidi ya iliyopita.
Okay.
Yeah.
Ushindani ambao uliopo kwenye game na ujio wao, nyie mmejipangaje?
Ndio. Ushindani ni kwa sasa hivi ushindani ni mkubwa. Ukizingatia watu wanafanya ngoma kali, wanafanya video kali. Kwa hiyo na ukizingatia kwa upande wa Mkubwa Fella, wala hiyo sisi kwetu sio changamoto. Ni kitu kidogo sana. Mkubwa akisema twende mjini tunakwenda. Na mimi meneja kama New Yamoto Band sasa hivi kwamba nina uzoefu na hii kazi kwa sababu nishafanya na Yamoto iliyopita kazi toka ilipoanza mpaka ilipokwendea. Kwa hiyo yani vitu vingine vyote tunaweza kusema kwamba tuna uwezo wa kupambana navyo na tutafika mjini mchana sana mapema saa 7.
Kabisa.
Hivyo limeisha baba.
Limeisha hilo. Limeisha. Na huyu ni meneja pijama?
Hapana.
Ni okay.
Sorry.
Mmoja anaweza kuongea kidogo hapo, mwingine wa ziada.
Akamalizia fresh.
Okay, unaitwa nani?
Naitwa Gonzaga.
Gonzalo. Mnahisi mna deni kubwa kiasi gani la kuhakikisha nyie mnakwenda mjini? Lakini tukiangalia kuna Mkubwa Fella, lakini pia tukiangalia mna backup kubwa sana. Na Mkubwa Fella amezungumza nyie mmeasa kwa muda mrefu sana kabla ya kupata hii platform. Nyie kwenu mna deni kubwa kiasi gani la kuhakikisha mnakwenda mjini?
Tuna imani kwamba tuna deni kubwa kwa Watanzania kwa sababu kuna kaka zetu ambao walipita na sisi tunakuja. Kwa hiyo tunasema kwamba watupokee na tuna kazi nzuri za kutosha. Mkubwa naamini hajakurupuka. Yaani mpaka tumesimama hapa hajakurupuka mkubwa. Anaelewa uwezo wetu wa uimbaji na atahakikisha sisi tunafika mjini. Kwa hiyo Watanzania watupokee, tuna hit song nyingi ambazo zitakuja mjini. Kwa hiyo siku ya uzinduzi nadhani mtaona kila kitu ambacho kinakuja kuhusu Yamoto Band.
Okay, shukrani sana brother.
Asante sana.
Fella, tumemaliza.
Ya solo tuke. Asante. Hey, tuendelee ama tusiendelee?
Kwa hiyo mbona umekimbia? Mbona umekimbia?
We.
Nakutafuta unakuja kuhoji.
Obana Kongo tosimba na maboko, Kongo elonga yodese.
Mambo ni aje brother?
Mambo ni swali.
Leo tumeona ndo kwanza New Yamoto Band imetambulishwa. Una lipi la kuambia kwanza Watanzania, kwa sababu mna mzigo mzito ambao wengi wanatarajia ni makubwa sana kwenye mziki wenu?
Tuna mimi cha kuambia Watanzania ni kwamba tunashukuru, najua wataipokea. Tunashukuru kwa kuipokea hii hapa. Tunamshukuru pia Mkubwa Fella na nchi yetu, au sio? Vipaji vipo, lakini wanamdisappoint bosi wetu, ndio maana anakuwa anashindwa kufanya vitu, lakini naona kashajitolea na moyo mwingine, sasa tufanye. Na naamini tutafanya vitu tofauti kuliko na ile ya moto, manake ni kizazi kipya na vitu vinakuja vingine.
Wale kuna vitu vikubwa sana walivifanya, wana hits nyingi sana wamezifanya. Nyie mna lipi la kufanya la ziada ili watu wasifananishe sana, waone makali yenu nyie?
Yaani sasa ile bendi ya Moto Bendi yenyewe ilikuja tu kibongo flava kivipi? Sisi tuna plani ya kufanya miziki mikubwa ya Kiafrika. Umeelewa? Afrika nzima ione mziki mkubwa jinsi tunafanya. Sio tu Tanzania, umeelewa? Tutafanya mziki wa yani kidansi kabisa kama miziki kina Faliki na nani, au sio? Ndio maana yetu.
Okay. Okay. Mkubwa, tunakuomba kidogo na wewe mbele kidogo tuzungumze na wewe mali matatu kuhusiana na
Naam, naam. Mudi Joku.